Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Baba, zikiwa ni kilele cha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia wanawake na watoto katika mkoa wa Arusha. Maadhimisho haya yameadhimishwa huku ajenda kubwa ikiwa ni asasi za kiraia kuonyesha kwa namna ambavyo zimeshiriki katika kupinga vitendo hivi vya kikatili katika jamii, huku wakiomba wadau hao serikali kuchukua hatua za kuwakamata na kuwachukulia hatua watu wote wanaowaficha watu waliofanyiwa vitendo vya ukatili katika jamii.
Ukatae ukatili Tanzania tukubali. Salamu baba na mama na nyinyi ndugu walikwa. Leo siku 16 tunapinga ukatili. Ukatili kijinsia Tanzania kubariki. Amani ya nchi yetu yaanza mimi na wewe. Rais wetu Samia alitizama kaona ukatili umezidi Tanzania ni hatari. Akamuweka Gwajima aje kuifanya kazi, na nyinyi mnamuona kila lilipo alipo. Ukatili kijinsia Tanzania tukatae, waanza ndani ya nyumba, jirani nako mitaa. Watoto wanavyobakwa wenyewe mnatambua. Ukatili kijinsia waanza mimi na wewe. Kina mama mtambue, wanaume ni hatari. Hatujawahi sikia mwanamke amebaka, lakini kwa hili janga kina baba ni vinara. Usimuamini mtu ukamwachia mwanao. Mgeni akija kwako awe kaka mjomba, usiruhusu kabisa alale naye mwanao. Wale vijana wadogo kwenda kulala nanko, hata wakiwa wadogo wasilale kaka zao. Nchi imeharibika, adui ni ndugu zetu. Unamuamini babu anamuita mtoto, wanaitana mchumba, unadhani ni utani. Ukija ukishituka mwanao kaharibika. Ukatili kijinsia tukomeshe hakika.
Ningetamani ili kutokomeza kabisa ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto na hata wanaume ambao pia wanafanyiwa ukatili, basi kuwe na msako wa kushtukiza. Na katika masuala mazima ya ukatili, basi kungekuwa na msako ambao unafanyika, kwa sababu wengi wanafichwa majumbani, na hii inafanya ushahidi unapotea kiasi kwamba harakati zote za serikali na wadau wake wakifika mahali zinashindwa kufikia malengo yake.
Na sisi kwa mkoa wetu wa Arusha, kama ambavyo mmekuwa mkiona takwimu, ni moja ya mkoa ambayo inaongoza kwa ukatili. Kwa hiyo siku hizi 16 tumeweza kuzitumia vizuri sana kuhakikisha tunawafikia watu. Tumeweza kufikia watu zaidi ya 45,000 kwa maana ya watu wazima, lakini kwa wanafunzi tumefika zaidi ya kwa wanafunzi zaidi ya 20,000 na kitu, lakini shule tumefikia shule na vyuo kwa maana vyuo vya kati na vya juu zaidi ya 111 kwenye hizi siku. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa kiasi gani tumefikisha ujumbe huu. Lakini kwa nini sasa takwimu zinaendelea kuwa kubwa katika mkoa wa Arusha? Mimi naendelea kupongeza kamati za MTAKUWA, naendelea kupongeza wadau. Ni mkoa ambao pia tuna wadau sio chini ya watano ambao wanatusaidia kupambana na masuala ya ukatili.
Moja ya mafanikio ni kuongezeka kwa wahanga wanaokuja kuripoti. Sisi tunasema ni mafanikio kwa sababu wahanga wengi wanarahisisha kuja pale. Kwa hiyo the way wanapozidi kuja, kesi zinakuwa nyingi. Kwa hiyo mtu akiibua akifika pale anakuwa na uhakika nitahudumiwa. Lakini pia mafanikio mengine ni kupungua kwa hizi athari. Zamani ilikuwa mhanga akifika pale atachukua muda mrefu Na anaweza kamaliza hata siku mbili bado yuko hospitali anaendelea kupata huduma. Lakini sasa hivi mwanga akifika pale ndani ya muda mfupi atamuona social welfare, atamuona daktari, atamuona polisi, ndani ya muda mfupi anakuwa ameondoka.
Amekuwa mhanga, amenyanyasika pakubwa, lakini wanaenda kutoa taarifa ili wanaohusika na utoaji manyanyaso yale waweze kuchukuliwa hatua. Lakini wale wengine wote ambao wanaona aibu, ni waombe waachane na kuona aibu. Yeye amenyanyaswa, atoe taarifa, hatua zichukuliwe. Tunaomba sana, na serikali inapambana. Lengo letu, kwa sababu haya mambo ya aibu yamekuwa ni mengi, mila tunataka zile mila nzuri zote ziendelee, lakini mila ambazo zinaendekeza ukatili hapana, hizo hatuwezi kukubaliana nazo.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.